How's everybody doing today? Amen. Praise the Lord. It's good to be in the house of the Lord.
Ni vizuri sana kuwa katika ndani ya nyumba ya Bwana.
Amen.
Amen.
Let me say a short prayer. Holy Spirit, speak through me in Jesus' name. Amen.
Amen.
All righty. This is all right, 40 Days.
Siku 40.
We just want to shout out to all those watching online.
Kabla ya kuwapigia vigelegele wale ambao wanatufuata kwenye mitandao.
We're actually literally around the world. My daughter Brooke,
Na mtoto wangu Brooke ambaye anatufuata bali kote duniani.
Africa, Australia,
Ukiwa Afrika wala uko Australia.
and we even have Mexico on our radar here too.
Na wengine ambao wanatufuata yuko Mexico, asante sana.
So thank you. Amen.
Amen.
Today is the Sunday after Easter.
Leo ni siku ya Mungu kisha Pasaka.
And I was just asking the Lord, I said, what are we going to preach about today? What do you want to preach about today?
Na nilimuuliza Bwana nitaenda kuzungumzia wala kuhubiria nini leo.
And going along with the Easter
Na katika ile safari mrefu ambayo tumepitia Pasaka na Biblia yetu,
revival, the Lord gave me the number 40,
Mungu amenipatia hii namba 40 ambayo inaitwa siku 40.
and it's called 40 Days. So our scripture today
Na maandiko ya magharibi ya leo
is going to be Acts
itakuwa katika Matendo ya Mitume,
chapter 1,
mstari wake wa kwanza
verse 3.
na sura yake ya 3.
And I'll read the English in its entirety, and then you can do Swahili or French.
Nitasoma kwenye Kiingereza na nitafanya na hao.
So Acts 1, verse 3, and this is out of the NIV English version.
Matendo ya Mitume 1:3 inasema, na hapa niko nasoma katika lugha ya Kiingereza inasema,
It says, and gave many convincing proofs
na kutoa udhibitisho mwingi ya kusadikisha kwamba alikuwa hai.
that he was alive. And we're talking about Jesus.
Na hapa tuko naongelea Yesu.
Jesus appeared to them over a period of 40 days
Yesu aliwatokea kisha siku 40
and spoke about the kingdom of God.
na akaongelea kuhusu ufalme wa mbingu.
I was curious after Jesus rose,
Nilikujiuliza sana maswali, nikapenda kuona kisha Yesu Kristo kufufuka.
what happened after Jesus rose?
Ni nini ilitokea kisha Yesu Kristo kufufuka?
And on Easter Sunday morning,
Na siku ya Pasaka asubuhi, wakati Yesu Kristo amefufuka,
when Jesus rose, he appeared to many people.
aliwatokea watu wengi.
There was Mary Magdalene, other women,
Kulikuwa Marie Magdalene na wengine wanawake, palikuwa Petro
Peter, the apostles without Thomas,
na palikuwa na Tomaso
the apostles with Thomas,
na mtume ambaye anaitwa Tomaso
and over 500 brothers and sisters in the Lord and others.
na watu wengi ambao walikuwa ndani ya Bwana na wengine.
Now, I found it interesting
Na ningefuata kitu cha muhimu sana,
that Jesus appeared to the apostles
Yesu Kristo ametokea mitume
without Thomas.
bila Tomaso.
Thomas, if you know the story,
Kama unajua hii hadithi ya Tomaso,
he doubted the fact that Jesus rose.
alikuwa na bisha ya kwamba Yesu Kristo amefufuka.
And he said that unless I can put my fingers in his hand
Na akasema mpaka pale nitatia mkono wangu kwenye vidonda vyake mkononi wala kwenye ubavu wake,
or in his side, I won't believe.
njo pale nitaamini.
So Jesus,
Sasa Yesu Kristo
8 days after he had shown himself to the other apostles,
siku 9 kisha pale kujifunulia wala kujionesha kwa mitume,
and Jesus being all-knowing,
na Yesu Kristo kwa kujua, walijua kwake,
knew Thomas was going to be there,
alijua kwamba Tomaso atakuwa pale, akaonekana.
he showed up. How many of you can praise the Lord when Jesus shows up in your life?
Wangapi wenu wanaweza kumsifu Mungu wakati pale Yesu Kristo anaonekana ndani ya maisha yao?
Amen.
Amen.
On Easter Sunday,
Siku ya Pasaka, siku ya Mungu ya Pasaka, palikuwa watu wawili.
there were two men called, one was called Cleopas
Wa kwanza alikuwa Cleopas
and another disciple.
na palikuwa mwingine mtume.
The Bible does not give us the name of the other disciple.
Na Biblia haikutupatia jina ya wale wengine wa mitume.
And when I was preparing for this message this week,
Na wakati nilikuwa niko natayarisha hii ujumbe hii wiki,
my wife and I were talking about it.
mimi na mke wangu tulikuwa tukiongelea
And we said, why did God not tell us the name of the other disciple?
kwa nini Mungu hakutuambia jina hao wengine wa mitume?
And we thought for a moment
Na tukaanza kuifikiria nayo
so that we could put our names where the other disciples' name is not.
ili tupate kutia jina zetu pale ambapo jina ya wale wengine wa mitume haikuwepo.
Amen.
Amen.
So I'm not going to read through the entire scripture. I'm just going to paraphrase.
Na mimi sitaenda kusoma Biblia yote, nitafanya tu ka ujumbe mfupi kidogo.
And this is Luke 24,
Hii ni katika kitabu cha Luka 24
and it's verses 18 to 35.
18 mpaka 35.
Now, I'm just going to highlight
Nipenda tu kuifunulia vile.
these two men, Cleopas and another disciple,
Hao watu wawili, Cleopas na wale wengine wa mitume,
after Jesus had died on the cross,
kisha Yesu Kristo kufariki msalabani,
had decided to leave Jerusalem
waliamua kutoka Yerusalemu
and we'll say go home to Emmaus.
na wakaenda nyumbani kwao Emmaus.
Now the Bible tells us that Emmaus,
Na Biblia inatuambia hii mwingine Emmaus, ile mwingine ambayo imeitwa Emmaus
the town, is 7 miles from Jerusalem.
ilikuwa na urefu wa 7 kilometre kutokea pale Yerusalemu.
So I had a thought.
Na nikaanza kufikiria
Why do we need to know
kwa sababu gani tunatakiwa kujua
that Emmaus was 7 miles from Jerusalem?
kama hii mwingine ilikuwa na 7 kilometre apart na Jerusalem.
So I looked up, how long does it take to walk 7 miles?
Na nikaanza kuangalia itamchukua mtu siku ngapi wala masaa ngapi kutembea hii 7 kilometre.
On average,
Katika ufunuo wangu
it would take approximately
itakufanya
2 hours and 30 minutes, 2.5 hours,
2h30 ili utembee 7 kilometre kutokea Jerusalem mpaka Emmaus.
to walk from Jerusalem to Emmaus. And as they were walking,
Na kama kadiri tuko natembea,
they were talking to each other,
walikuwa wakiongeleshana, wakizungumziana, na walikuwa wenye huzuni.
and they were sad. Here, the King of the Jews,
Aseme huyu ni mfalme wa Wayahudi,
the Redeemer,
mkomboaji, alikufa msalabani.
died on a cross. Before he was sent to the cross,
Mbele atiwe msalabani,
they looked at Jesus as freeing them
waliangalia Yesu kama vile ambaye atawacha kuwa huru
from the oppression of the Romans that they were going through at that time.
katika mateso ya Warumi ambayo ilikuwa ikifanyika kwa muda ule.
So they were sad.
La walikuwa wenye huzuni.
As they were walking,
Na kadiri vile walikuwa wakitembea,
someone comes walking up with them,
mtu mmoja alikuwa akaanza tembea pamoja nao, na hawakumjua huyu mtu alikuwa ni nani.
and they did not recognize who this person was. And the person that was walking up to them
Na ule mtu ambaye alikuwa akishiriki kutembea nao
asked this person,
akawauliza hawa watu, kwa nini mna huzuni?
why are you so sad? And they said, are you the only one in Jerusalem that does not know
Na je, ni nyinyi tu peke yenu katika Yerusalemu ambaye hamjui
that Jesus was crucified on the cross?
kama Yesu Kristo amesulubiwa msalabani?
The man says,
Na ule mtu akasema hivi,
and then I will read this. This is Luke 24,
ni katika kitabu cha Luka 24.
verses 25, 26, 27. He has it up there. All right. So he, Jesus, said to them,
Yesu Kristo akawaambia,
how foolish are you, and how slow to believe
enyi wapumbavu, mwenye mioyo mizito ya kuamini
all that the prophets had spoken.
yote waliyosema manabii.
Did not the Messiah have to suffer
Je, haikumpasa Kristo kupita katika mateso
these things to enter his glory?
hayo na kuingia katika utukufu wake?
And beginning with Moses
Akaanza kutokea Musa na manabii wote,
and all the prophets, he, this unknown man,
akawafafanulia
explained to them what was said in all the scriptures
katika maandiko yote mambo yote yaliyomuhusu yeye.
actually concerning himself.
Mambo yote yaliyomuhusu yeye.
Now, can you imagine
Sasa na ujifikirie kidogo,
For approximately 2.5 hours,
Katika hii masaa 2.5 huyu mtu alikuwa akiongea na watu wawili
this person is talking to these two men about the scriptures.
kuhusu maandiko.
This person had not identified himself yet.
Na huyu mtu alikuwa hajitambulisha hata.
And it says in the Word
Na inasema hivi katika maandiko,
that these two men were actually burning with joy
na hawa watu wawili wakaanza kulungula kwa furaha
when they were listening to the scriptures.
wakati walianza kusikiliza nini maandiko inasema.
John 1:1.
Yohana 1:1.
The title of that verse, and it's not there,
Na okay. Kichwa ya hiyo mwandiko
says the Word became flesh.
inasema neno ikafanyiwa kuwa mwili.
In the beginning was the Word,
Aseme mwanzo palikuwa neno,
and the Word was with God, and the Word was God.
na neno lilikuwa pamoja na Mungu, na neno lilikuwa Mungu.
All right, now I'm going to reveal who that person was,
Na mimi napenda kuwafunulia huyu mtu alikuwa ni nani,
although he had not revealed himself yet to them.
hata kama alikuwa hajajifunulia kwa wale watu.
And this was Jesus that was walking with him.
Na huyu alikuwa ni Yesu Kristo alikuwa akitembea nao.
So my wife and I, when we were talking about it,
Sasa mke wangu na mimi tulikuwa tukizungumzia kuhusu yale, tulijiuliza,
we wondered, does this man that walked up to these two other men,
je, huyu mtu alianza
did he have scriptures in his hand?
kutembea pamoja na, je, alikuwa na ile maandiko kwenye mkono yake?
Did he have a scroll?
Je, alikuwa na kikaratasi kia mrefu hivi?
What was he talking about?
Nini ndio alikuwa akizungumzia?
And we had a thought.
Na tukakuwa na mafikiri,
It was the Word talking about the Word.
alikuwa na neno. Neno ilikuwa ikizungumzia kuhusu neno.
Amen.
Amen.
This was Jesus speaking of himself from the Scriptures, yet had not revealed himself to these two men.
Yeye alikuwa ni Yesu akijiongelea yeye mwenyewe kutokea katika maandiko, hata kama alikuwa hajajifunulia kwa watu wawili.
So we thought for a moment,
Na tukaifikiria kwa muda,
why is this important?
kwa nini hii ilikuwa ya maana sana?
And it comes down to
Na ikajulikana ya kwamba Yesu Kristo peke yake
Jesus himself was showing us, man, mankind,
alikuwa akituonesha sisi wanadamu
that he reveals himself
ya kwamba alijifunulia mwenyewe, alijifunua mwenyewe katika maandiko.
in the Scriptures. Jesus is alive.
Yesu Kristo yuko mzima, yuko hai.
Jesus is not with us in his physical earthly body right now,
Yesu Kristo haiko pamoja nasi katika utu wake wa kibinadamu,
but he is with us in the Scriptures.
lakini iko pamoja nasi kupitia maandiko.
Amen.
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 So in Luke 24,
Katika kitabu cha Luka 24, na tutaenda kuisoma hapana.
and we're not going to read through it, but verse 28 says
25 inasema hivi, 28
that the two men and Jesus
aseme wale watu wawili na Yesu
arrived to Emmaus, the town.
wakafika katika ile town Emmaus.
Jesus did not assume that he was invited into their home.
Yesu hakujialika katika nyumba zao.
He was headed on his way.
Alikuwa tu katika nao ndani ya njia.
And the two men said,
Na wale watu wawili wakasema, uje pamoja nasi katika nyumba yetu.
"Come with us into our home." Now I have to stop right there.
Na mimi napenda kusimamia hapo kadogo.
Jesus went with them into their home.
Na Yesu Kristo akaenda nao nyumbani kwao.
There's another scripture that says,
Na kuna ingine maandiko ambayo nasema hivi,
"Behold, I stand at the door and knock."
angalieni ninasimama mlangoni nikipiga hodi.
Whenever we invite Jesus into our home,
Mara yote ambayo tunayoalika Yesu Kristo katika nyumba zetu, katika mioyo yetu, anakuja.
our heart, he comes. Jesus is a gentleman.
Yesu Kristo ni mtu mzuri.
He never pushes his way into our heart or our home.
Hajawahi kushurutisha njia yake katika mioyo yetu.
Amen.
Amen.
So they invited Jesus, not knowing it was him, into their home.
Sasa wakamwalika Yesu Kristo ndani ya nyumba yao, pale hawajui hawatambui ya kwamba alikuwa ni Yesu Kristo.
They broke bread.
Wakagawanya mkate.
And in verse 31
Na katika verset 31 ya Luke 24,
of Luke 24, it says, "Then their eyes were open,
na sasa macho yao ikakuwa wazi wala ikafunguka,
and they knew that the man Was Jesus.
Na wakajua kwamba mtu.
But there for us to learn
Na jambo ya muhimu sasa ya sisi kujifunza
is that Jesus reveals himself in the scriptures.
anasema kwamba Yesu Kristo alijifunua peke yake ndani ya maandiko.
So we are the other person that was in the room.
Sasa sisi ni wale watu wengine.
Amen.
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 The title is 40 Days.
Eh? Oh, kichwa ya neno ilikuwa ni siku 40.
All right. 40 days, the number 40
Siku 40, ile hii herufi 40
is a familiar number in the Bible.
ni namba ambayo tunayo uzoefu sana kuiona ndani ya Biblia.
And the first time we actually are introduced to the number 40
Na mara kwanza ambayo tumeonyeshwa kwa hii siku 40 wala hii nombre 40
is in Genesis 7,
ni katika kitabu cha Mwanzo 7,
when God flooded the earth,
wakati Mungu ameteketeza ulimwengu,
and we have the story of Noah's Ark.
na tunajua hii ni historia, mchana 40 na usiku 40 mvula ilikuwa ikinyesha.
It rained. Moses, he spent 40 days in Mount Sinai
Musa alipitisha siku 40 katika mlima wa Sinai
and lived in Midian for 40 years.
na akaishi katika hii Midiani kwa miaka 40.
The Israelites wandered in the desert for 40 years.
Wana wa Israeli walipitisha miaka 40 katika jangwa,
There's a judgment
na palikuwa hukumu.
of a maximum of 40 lashes,
Na palikuwa hukumu ya kiwango ya 40. Kiwango ya 40.
beating with the whip.
Yeah.
All right.
Ilikuwa fimbo 40.
King Saul,
Na mfalme Sauli, mfalme Daudi na mfalme Salomoni,
King David, and King Solomon each ruled
kila mmoja wao alimiliki katika miaka 40.
for 40 years. So we see that the number 40
Na tunaona ya kwamba hii nukta 40 iko inajirudisha tena ndani ya Biblia.
repeats itself in the Bible. Commentaries tell us
Na inakuja kutujulisha ya
that the number 40
kwamba hii nukta 40
appears roughly 150 times
okay, ilijionyesha 150 fois mu Biblia, katika Biblia.
in the Bible. And depending on what version you're reading,
Na inaangaliana pia na version gani ambayo unaisoma.
maybe a little more, maybe a little bit less.
Inaweza kuwa mingi tena wala inakuwa kidogo.
But that's many times for the number 40.
Lakini ile ilikuwa ni mara mingi sana kwa hii nukta 40 tu.
Jesus, when he rose from the dead,
Yesu wakati alifufuka kupitia wafu, kutoka katika wafu,
walked the earth
akitembea ndani ya duniani, alitembea duniani siku 40.
for 40 days. 40 days
Hii 40
was the ascension when he went back up to heaven.
ni siku ambayo alinyakuliwa.
So I thought to myself,
Na nikajifikiria mimi peke yangu kwamba
what did Jesus do for 40 days?
Yesu Kristo amefanya nini kwa hii siku yote 40?
Scripture tells us he taught about the kingdom.
Biblia inatuambia kwamba alihubiri kuhusu ufalme,
He met with many people
alikutanana na watu wengi
in his physical body
katika utu wake wa kinadamu
to prove or to show
ya kuaminisha wala kuonesha ya kwamba
that Jesus is alive.
Yesu Kristo yu hai.
Amen.
Amen.
He gave the Great Commission that tells us in Matthew 28,
Alitupatia kazi kubwa ambayo inaandikiwa katika Biblia, katika kitabu cha Mathayo.
which tells us to go preach, teach, and make disciples.
Akasema nendeni ulimwenguni kote wafanye watu wote kuwa mitume wangu.
He encouraged doubters like Thomas.
Alitia moyo watu kama Tomaso,
He restored Peter.
akamfanya upya tena Petro.
So I needed to remind myself, what did Peter need to be restored from?
Na nikapenda kujiuliza mimi peke yangu, aseme Peter alipenda kujengwa tena upya kwa nini? Upya kwa nini?
Peter denied Jesus 3 times before he was crucified.
Petro amemkana Yesu Kristo mara tatu.
When Jesus came back
Wakati Yesu alikuja tena
during Peter's restoration process,
katika ile temps ya restauration ya Petro,
he asked Peter 3 times,
akamuuliza Petro tena mara tatu, unanipenda?
do you love me?
It's amazing how God works.
Ni ya mastajabu sana ya namna gani ambayo Mungu anakuwa akitumika.
God is in the business of restoring.
Mungu yuko katika biashara ya kufanya tena kuwa upya.
Does anybody here need to be restored?
Je, kuna mtu yule ambaye anataka kuwa restore?
Amen.
Amen.
All right, let's take a break for a minute.
Acha tukamate ka likizo kidogo kwa muda.
All right, I like working on cars a little bit.
Mimi napenda kutumika ndani ya magari.
My wife's car
Gari ya mke wangu
is as old as some of the children that are here today.
iko na miaka mrefu sana kama watoto wengine ambao wanapatikana hapa.
17 years old, her car.
Iko na 17 ans ile gari.
Amen.
Amen.
I keep her car looking better than my car. You know what I'm saying?
Unaona ni kila wakati na nafaa yake ionekane tena zaidi mpya kuzidi yangu.
So 2 weeks ago,
Na wiki mbili ambayo imepita
I needed to restore
nilipenda kuifanya tena kuwa upya.
the front bumper on her car.
Ile kile kia mbele, kile kibampa kia mbele.
A few years ago,
Na miaka ambayo imepita
the bumper came in contact
ile bampa iliingia katika uhusiano
with one of those poles in front of Walgreens.
mbele ya ile vimapoto vinakuwa ku Walgreens. Akajigonga.
Amen.
Amen.
So the paint was cracked.
Na ile ilikuwa ya kuvunjika.
Now I, a few years ago,
Na mimi miaka ambayo imepita
restored the bumper.
nilifanya upya tena hii bampa.
However, it was not to its original condition.
Hata kama haikuenda mpaka kwa ile uhalisi wake wa kwanza.
As time went on,
Na kadiri gisi muda umepita,
if you know anything about cars, the clear coat that makes it shiny
kama unajua kitu chochote kuhusu gari ili ipate kwa kuangara,
decided it did not like the hot Arizona sun.
Ile rangi ya kupenda hata hii moto ambayo inakuwa hapa Arizona.
And it started to peel and to flake.
Na ikaanza kutoka pole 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 pole, ikaanza kuvimba na kudondoka pole pole.
See, my uneducated restoration
Hata katika ujuzi wangu wa kufanya tena kujenga kuwa upya
was not good enough for that bumper.
haikukuwa mzuri kwa ile bumper.
So I became educated.
Mimi nikaenda kujifunza tena.
Benice, Google, she doesn't like for me to say Google.
Venice, Google, unaona napenda kutumikisha sana Google.
I went to Google and I said, okay, how do you fix this?
Nikaenda Google nikasema banatengenezaka hii yai.
And it told me to take some 1,000 grit sandpaper, some 600 grit sandpaper, and make it smooth.
Na ikaanza kuniambia nikamate wale. Ya, nikaanza kuifanya iwe ya uterezi. Ya kukuruta kidogo pale.
Yeah, and what she said.
Yeah. Ya, ile ile nimesema.
And use a good quality paint.
Na nitumikishe marangi nzuri sana.
Now, after the educated restoration,
Sasa kisha pale kuona kupata tena ufaumu upya ya kubadilisha vitu viwe upya.
boom, the car looks brand new.
Boom, nikaenda kufanya na gari kakuwa mpya.
Amen.
Amen.
Jesus restored Peter.
Yesu Kristo akamfanya tena upya Petro.
Peter's restoration
Restoration ya Petro
was for Peter
ilikuwa kwa Petro
to be able to have confidence again in himself.
ili apate kujiamini tena.
Don't raise your hands, but has anybody here ever made a mistake? Amen. Thank you, Jesus.
Usipandishe mkono yako, lakini kuna mtu yule ambaye ashakafanya kosa.
All right. All right.
Amen.
Jesus is in the restoration process.
Yesu iko katika kufanya tena vitu kuwa upya.
So I asked it myself.
Sasa nikajiuliza peke yangu.
Oh, that translates?
Yeah, nikajiuliza peke yangu.
Oh, okay. All right. I said, so Jesus, 40 days,
Yesu ile siku 40
he was encouraging people.
alikuwa akiencourage wala kuwatia moyo watu, alikuwa akifundisha, alikuwa akifanya vitu tena kuwa upya.
He was teaching. He was restoring. Now, Hebrews 13:8
Katika kitabu cha Waebrania 13:9 no 8 nasema
tells us that Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
So, during those 40 days on earth,
Sasa katika ile siku 40 ambayo amepitisha hapa duniani
and he did all those great and wonderful things,
na akafanya vile vitu vya mastajabu ambavyo amefanya, nilipenda kujua,
I wanted to know, is this scripture true?
je, hii maandiko ikingalikia kweli?
Restoration, education, encouragement, And the answer is, it is true.
Mabadiliko, ujuzi, kutia moyo, Na jibu lilikuwa ndiyo, ni ya kweli.
Jesus is the same yesterday, today, and tomorrow.
Yesu Kristo ni yule leo, jana, hata milele.
Because Jesus is alive.
Kwa sababu Yesu Kristo iko mzima.
Is he alive in you?
Je, iko mzima ndani yako?
And as a believer, the answer is
Na kama vile waamini, jibu ni ya kwamba ndiyo.
yes. So today, he teaches us about the kingdom
Sasa leo alitufundisha leo kuhusu ufalme kupitia neno lake.
through his word. He has given all of us,
Alitupatia sisi sote kama vile waamini
as believers, the Great Commission.
kazi kubwa wala kazi njema.
Go preach, teach, and make disciples.
Mwende muhubiri, muwafanye watu wote kuwa mitume.
He heals the brokenhearted.
Aseme anatunza mioyo yenye kuvunjika.
He restores us.
Anatufanya tena kuwa upya.
And he is still the King of the Jews.
Na akingaliki mfalme wa Wayuda.
Only now,
Na hata sasa,
he sits at the right hand of the Father.
hata kama sasa anaketi katika mkono wa kuume ya Baba.
Amen.
Amen.
Now, I'm not going to get into on the 50th day with the Holy Spirit. However,
Na sitaingia katika ile katika kipindi cha Roho Mtakatifu, lakini
no. When Jesus left,
wakati Yesu Kristo ameenda,
he did not leave us without a helper.
hakutuacha peke yetu, ametuacha na msaidizi.
Amen. That's for a future message.
Amen. Ile ni ujumbe ya siku ijayo.
So the core purpose of Jesus' work
Na jambo mkubwa wala muhimu sana ya kazi ya Yesu Kristo
is restoring people
ni kuwafanya watu tena kuwa wapya
to God, to himself.
kwa Mungu yeye peke yake.
I mentioned earlier
Nilisema mbele pale mwanzoni
that the first time the number 40 was mentioned in the Bible
ya kwamba hii ile namba 40 ilizungumziwa katika Biblia siku ya kwanza
is when God flooded the earth
ni wakati Mungu ameharibu ulimwengu, na katika kipindi cha Nuhu.
with Noah's Ark. Noah's Ark is a foreshadowing
Safina ilikuwa na
of Jesus being our Savior.
ilionyesha ujumbe kwamba Yesu Kristo ni mkombozi wetu.
Noah and his family
Nuhu na familia yake
were saved from destruction
walikombolewa kutoka katika hii maharibisho
because they were in the ark.
kwa sababu walikuwa ndani ya safina.
The ark represents
Safina ilionyesha Yesu.
Jesus. Amen.
Amen.
There's a preacher that talks about find Jesus in every book of the Bible.
Kuna hiyo mhubiri ambaye amezungumzia vyase umutafute Yesu wala umukute Yesu Kristo katika ujumbe yote, katika Biblia yote.
We spoke a few minutes ago
Tuliongelea muda ambao umepita
when Jesus talking to the two men,
wakati Yesu Kristo alikuwa akizungumza na wale watu wawili,
the New Testament was not written yet.
na hapa Agano Jipya ilikuwa haijaandikwa kabla.
Yet Jesus says that I speak of myself.
Na Yesu Kristo pia akasema niko najiongelea mimi binafsi.
Amen.
Amen.
So Jesus shifted
Sasa Yesu Kristo alibadilika
from seeing
kwa kuona
and physically being
katika utu wake wa kimwili na pamoja naye
with him to believing through faith.
na kwenda kwetu kuaminia kupitia imani.
Amen.
Amen.
So the first time 40 used was Noah's Ark.
Wakati ya kwanza ambayo hii namba imetumiwa ilikuwa wakati wa Nuhu,
And the last time 40 is used
na ya mwisho ambayo hii namba 40 imetumiwa
is Acts 1, verse 3.
ilikuwa katika hii verse moja tu.
God was in the business of saving. You can go all the way back to Adam and Eve in Genesis.
Unaweza enda katika historia ya Adamu na Eva katika Mwanzo,
And the same God who saved in Genesis
na ule ule Mungu ambaye ameokoa katika Mwanzo
is the same God who saved in the book of Acts,
ni Mungu ule ule ambaye alitukomboa katika kitabu cha Matendo ya Mitume,
is the same God who saves today.
na ni ule ule Mungu njoo iko natukomboa leo katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name, amen.
Amen.
So I'll ask the question,
Sasa mimi nitawauliza tu swali moja.
are you in the ark?
Je, uko ndani ya safina?
Are you saved from destruction?
Je, unakombolewa kutoka katika maovu wala maharibisho?
Jesus came to save the lost,
Yesu Kristo alikuja kukomboa waliopotea, na sisi sote tulikuwa tumepotea.
and we're all lost. Amen.
Amen.
So if you have never accepted Jesus Christ
Sasa kama hujawahi kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi,
as Lord and Savior,
kama vile Bwana na Mwokozi,
simply as the men did, invite him into your home.
ni ya kawaida sana wala ni ya simple sana umwalike kama vile ule mtu alimwalika ndani ya nyumba yake,
And you are saved.
na utakuwa umekombolewa.
Saved from eternal
Ni kukombolewa kutoka katika
separation
kuachana wala uachanifu
from God.
na Mungu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Amen. Thank you, Jesus.